Kuwakaribisha wageni wetu, karibuni sana, mjionee mambo mengi ambayo tunayo Zanzibar. Kama mengi hapo nani kaimu mkurugenzi kajaribu kuyaadresi kwa ufupi wake, lakini mimi nichukue fursa hii leo kuwakaribisha, na si kuwakaribisha tu, lakini pia kuwasihi mjifunze na muangalie mengi ambayo mmetaka kujifunza. Kwa hiyo na hii inatupa na sisi hamasa au motisha ya kwamba hapa tayari nimeshaanza kufikiria kwa nini na sisi tusitoke, yani kama nyinyi kuja kujifunza mambo mengi ambayo umetusimulia hapa, kama labda hayo nani kwenye upande wa kilimo, naona maafisa wa kilimo wengi hapa kwenye ishu za ulimaji wa vitunguu pamoja na alizeti kama kaimu mkurugenzi hapo alivyotangulia kusema. Kwa hiyo hii imetupa hamasa na sisi tutapanga kwa ratiba zetu tuje tuwatembelee na sisi huko angalau tufike, maana sisi wengine tunakusikia tu Singida, lakini na sisi hatujawahi kufika. Kwa hiyo tuta arrange siku yoyote inshallah, tutapeana taarifa, basi na sisi tutakuja kwa ajili ya kujifunza hayo mengi na nyie mliokuwa nayo. Pili, nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati kwa kuichagua Zanzibar kuwa ni sehemu ambayo mnaweza mkaja na kufanya utalii wa ndani. Kiukweli binafsi nimefurahishwa na kitendo hichi na kimenipa hamasa kwa upande wangu. Pia napenda kutoa angalizo kwamba ziara hii itakwenda kuimarisha umoja wetu, mshikamano wetu na mashirikiano yetu. Kwa kweli hii ni alama kubwa kwetu ambayo itaenda zaidi kumotivate hii umoja wetu pamoja na mashirikiano, na tutajifunza mengi kupitia umoja huu. Kwa hiyo mimi ni wasihi, sio kwenye utalii tu, kwa hiyo mtajifunza kwenye vitu vingi. Sio utalii tu, mtatembelea baadhi ya maeneo kama mlivyosema, mnaona vijana tu wanapiga makachu, kwa hiyo lile ni eneo pendwa kwa Zanzibar, tunapaita Forodhani. Kwa hiyo mtapata fursa ya kwenda kutembea Forodhani. Kuna vyakula vya aina tofauti tofauti vya Kizanzibari pale, mtajaribu kuonja, kuona ladha zake. Mtatembelea baadhi ya fukwe kulingana na ratiba hapa. Mwenyeji wenu hapa Bi Ghaitha kaniambia mtafika kutembelea baadhi ya fukwe zetu huko Pwani, Pwani Mchangani na maeneo mengine Mangapwani. Kwa hiyo nahisi mtajionea mengi na ambayo kwa upande wenu mnaweza mkajifunza kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo mimi nitoe angalizo tu na pia niwasisitize tu kwamba sisi tuko na nyinyi na tutashirikiana kwa kila hali. Sisi manispaa ya mjini tunasema kwamba tumewapokea kwa moyo wetu mkunjufu na tunawatakia safari njema kwenye hii ratiba yenu ambayo mmeiandaa wenyewe, na Bi Ghaitha hapa hakikisha kwamba maeneo yote waliyoyataka kwenda kuyatembelea na mengine ambayo kama muda utaruhusu basi muwapitishe ili wazidi kujifunza. Mimi nina imani mtajifunza vitu vingi ambavyo vitakuwa ni historia kwenu na vitajenga kumbukumbu nzuri, na mambo mengi ambayo tutashirikiana ambayo yatakwenda kuimarisha halmashauri zetu kwa pamoja kwenye kiutendaji, na tutasaidiana kwenye kupeana mbinu tofauti katika utoaji wa huduma, maana sisi kazi zetu kubwa ni utoaji wa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo na imani nyinyi mna mbinu zenu za kuboresha na sisi tuna zetu. Kwa hiyo kwa pamoja tukishirikiana tutasaidiana katika kuziendeleza manispaa zetu. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana, niwaambie mjisikie mko nyumbani na niwatakie kila la heri. Unajua hichi kikao nilikitamani tukifanye, tupeane briefing ya taasisi yetu ikoje na mambo mengine, lakini mnajua kwamba leo Jumatatu ratiba yetu kidogo iko tight, na hapa kuna watu kutoka ZEA wawezeshaji wale wamekuja tangu asubuhi wanataka kuendesha mafunzo yao, lakini nimewastopisha kwa ugeni huu kusema kwamba hapana, wacha nionane na wageni wangu kwanza kabla hawajaanza ratiba zao, ili tupeane mawili matatu, halafu niwaruhusu waendelee, then siku ya kuja kujumuisha tunaweza tukazungumza tena mawili matatu ambayo hatujaelezana. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa na bila kupoteza muda, na ratiba yenu ya leo nimesikia ni Pwani Mchangani, kwa hiyo ni nje kidogo ya mji. Kwa hiyo nisiwapotezee muda sana, mimi niwatakie ratiba njema, muende kwenye safari yenu, lakini kama kuna shida yoyote basi tuambizane, na tunaomba radhi kama kuna lolote limetokezea Katika kipindi hichi ambacho mupo, lakini ambalo lilikuwa nje ya uwezo wetu, basi mtusamehe. Sisi sote ni binadamu na hatujakamilika. Kwa hiyo all and all, nawashukuru sana na niwatakie kila la heri. Kwa hiyo mimi niwaombe muendelee na ratiba zenu. Mengi tutakuja kukaa kwa pamoja kama ni majumuisho wakati mtakapomaliza. Mimi sitaki niwapotezee muda, naomba mkajionee wenyewe kwanza. Halafu tena tutakuja kutathmini kwa pamoja. Asanteni sana na karibuni.